Naam, karibu tena. Tukisalia bado katika kaunti ya Kilifi, utafiti kuhusu elimu uliofanywa na shirika moja lisilo la kiserikali humu nchini umebaini kuwa wanafunzi wawili kati ya watatu ambao wako katika darasa la tatu hawawezi kusoma vyema masomo ya darasa la pili katika kaunti ya Kilifi. Utafiti huo ambao umefanywa na shirika la Uwezo Kenya kupitia utathmini wa kila mwaka katika masomo imebaini kuwa kaunti ndogo ya Kaloleni ndio inayoongoza katika matokeo ya mtihani kwenye kaunti hiyo kwa asilimia 46 ya wanafunzi ambao wanaweza kusoma masomo ya darasa la pili. Marion Mbitha na kina cha taarifa hiyo.
Makame na Deputy County Commissioner wetu pale.
Akiwahutubia washikadau wa elimu wakati wa kutoa ripoti ya utafiti huo, Laki ameeleza kuwa mimba za mapema na wazazi kutowajibika vyema katika elimu pia kumechangia katika kuzorota kwa elimu katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Kama kuna mtoto wa kuchungwa saa hizi, sio mtoto wa kike, ni mtoto wa kivulana, ndio unatakikana umchunge wewe. Na kwamba vivyo, kwa sababu sheria imebadilika, na sheria ni mbaya kwa mtoto wa kivulana ama mwanaume yule ambaye atalala na mtoto wa chini ya miaka 18.
Ripoti hiyo ambayo imezinduliwa rasmi na mwenyekiti wa bodi ya elimu katika kaunti hiyo Profesa Gabriel Katana imebaini kuwa shule ambazo zinafanya vyema katika mitihani zina maji safi ya kunywa, wanafunzi wa kike kupata sodo na pia zina walimu ambao wamejitolea vyema katika kuwafunza wanafunzi wao vyema. Amewaeleza kuwa kipengele cha elimu cha 2013 kinaashiria kuwa serikali zote za kaunti na ile kuu zina jukumu la kuimarisha miundo ya misingi katika shule za umma.
Mkongwe ndekudza wawa yunamanya kuvola kuvola na vole.
Nikiripotia Pwani TV, jina langu ni Marion Mbitha.